Labda kwa ambao hawakufahamu, unajulikana kama nani?
Mimi naitwa Mama Happiness.
Mama Happiness.
Mama Happiness, yeah.
Aha. Bwana Mama Happiness, nataka kujua ulianza anza vipi kufanya hii biashara mpaka hapa tunavyoona namna hii, mambo pambe wanasema wenyewe juisi.
Ehe, nimeanza kutembeza juisi mtaani barabarani nawauzia watu wafyatua matofali na nini. Nimeuza juisi kama miezi 4 hivi na watoto wangu tunatembeza.
Naam.
Lakini baadaye nikaongea na watu wa mtaani hapa ambao nimezoea kuongea nao.
Naam.
Nikauliza hivi inakuwaje kwa mfano nikianza kupika chai, nikianza kupika supu, nikianza kuuza maziwa, inakuwaje? Of course wenyewe ndio walinisupport sana, wakasema okay, ukifanya hivyo kwa sababu hapa mtaani hakuna watu wengi wanaofanya hivyo vitu, unaweza ukafanikiwa.
Ukafanikiwa hiyo, unatoboa hiyo.
Hiyo unatoboa. Kwa hiyo nikajikuta naanza taratibu taratibu, nikaboresha juisi, nikaanza kwenye fridge humo, nikanunua ile freezer kubwa, nikaweka juisi humo, nikaanza kuchemsha maziwa asubuhi, nichemsha maziwa, nikaanza kupika na chai. Ya mwanzoni ilikuwa ni ngumu kidogo, kuamka alfajiri sio kazi rahisi.
Ile saa 12 sijui saa 11 uanze kuandaa vitu.
11. Saa 11 unaamka unakuja, ilikuwa ni ngumu sana mwanzoni, ngumu. Afu wateja walikuwa bado hawajatuzoea, wakawa wanatuona sisi labda ni watu fulani ambao tu
Mpo tu mnafanya fanya.
tunafanya fanya tu, lakini baadaye wakaja wakatuzoea na wakatupenda na tukajikuta tunabadilisha mazingira, basi kazi ikaanza.
Kwa ulivyoanza mtaji, ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Of course mimi nilianza mtaji wa juisi, ambao mtaji wa juisi sio mkubwa, sababu matunda nilikuwa napata matunda Mabibo, Buguruni na Nyuki pale soko la Nyuki. Kwa hiyo ukianza na mtaji wa 50,000.
50,000 tu.
50,000 kwa sababu
Mpaka sasa hivi kwa tathmini za haraka haraka sasa hivi yani umewekeza shilingi ngapi ambayo ipo hapa yani?
nimepanda kidogo. Nimepanda.
500,000.
Inazidi, lakini nimepanda.
Ewa, kumbe mambo yako huku bwana. Wewe sio umekaa una 70,000, una 80,000 umekaa nayo nyumbani. Unaona hii hela siwezi kufanya nayo chochote, unakula. Bwana, guess what? Hapa Mama Happiness ameanza na 50,000 lakini mpaka sasa hivi anazungumzia majuko. Sijaona uajiri mtu yeyote hapa mfanyakazi. Kwa nini?
Wa dada wale pale wanakuja. Hapo wanaingia na nilikuwa nao wanne.
Wapo. Wangapi?
Kuna mchoma nyama mmoja na jikoni tuko wanne, mimi na wadada watatu na mchoma nyama, yaani tuko timu ya watu watano. Watu watano.
Aha. Kwa nini wewe upo hapa? Mimi nishazoea mabosi wengi kama wapo vijana, basi wewe unaamua upumzike zako nyumbani, jioni unakuja unaangalia jamani vijana ilikuwaje, siku nzima ilikuwaje. Kwa nini wewe umekuwa msimamizi na wewe upo hapa hapa, like wewe si ungekaa nyumbani tu?
Kwa sababu mimi ndo nilianza nao. Mimi ndo nilianza.
Sahihi.
Kwa hiyo naelewa ugumu, naelewa changamoto, wateja wanavyosumbua. Kwa hiyo of course mimi ninapokuwepo hapa saa nyingine wanakuwa wanahofia, mama yupo.
Wanafarijika afu pia.
Wanafarijika pia na wana mambo yanakuwa katika mstari tofauti na unapokuwa haupo.
Changamoto gani ushawahi kukutana nayo ukasema naacha biashara sifanyi tena?
Changamoto ni nyingi na ni kubwa. Hapa ni mtaani Uswahilini. Kwa hiyo watu wakiona mazingira kama haya, vile mtu labda umeweka maua na nini.
Sahihi.
Kwa mfano naweza nikwambia kuna siku moja mteja alikuja akakuta hizi meza zina maua hapa na hivi vitambaa. Akaniambia, "Hey mama, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ni tajiri sana kiasi kwamba tunawekea sisi maua mezani?" Lakini kumbe hapana.
Usikute ni maua ya 10,000 na ngapi sijui umeamua upendezeshe, mtu anaona wewe una hela.
Uboreshaji tu wa mazingira. Ya, changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Na watu wakiona kisehemu kama hichi wanahisi labda kina gharama kubwa. Kwa hiyo unakuta watu wanakimbia maeneo yao waenda maeneo mengine, kumbe gharama ni zile zile.
Yaani kwa ujumla support au yani ile kuna kwamba kuwepo kwa mtu ambaye anakusupport, anakupa ideas, anakupa mawazo, kunachangia vipi mpaka mtu kupiga hatua katika shughuli yako ambayo unaifanya? Na wewe kwa upande wako support ulikuwa unaipata hasa kwa nani yani?
Of course mimi support sana napata kwa ndugu zangu. Ya, ndugu zangu wananibeba sana kimawazo. Na pia nikwambie kitu kimoja, mimi pia ni msomi.
Sahihi.
Sio mama anayepika tu, yani tu ametoka nyumbani, hapana. Mimi na degree yangu ya biashara.
We bachelor.
Business administration.
Na business administration, yeah.
Basi kumbe hicho ndo kitu kinachopelekea labda kufanya hivi. Maana mimi nishawahi kuambiwa wanaweza wakakaa chini wakaanzisha biashara zao.
Hapana, mimi nimesoma biashara na nilikuwa mfanyakazi. Kwa nimeajiriwa. Lakini bahati mbaya naweza nikasema makampuni yale yalirudi nchini kwao. Kwa hiyo sasa tukajikuta haikuwa hapa, ilikuwa inatoka South Africa.
Hayakuwa ya hapa.
Kwa hiyo tukajikuta sasa utaenda wapi? Umri ushaenda, utarudi utaajiriwa, utaanza kutafuta ajira.
Sahihi. Hapana.
Kuna watoto wadogo wadogo huko wamekuja tayari wana vipaji.
Sahihi.
Basi nikajikuta tu nimeingia huku na ndugu zangu kanisupport. Basi nafanya na ni kitu ambacho nakifanya na napenda kufanya.
Ukiachana na hii biashara ya chakula, kuna biashara nyingine gani ambayo una uwezo unaweza ukawa una ujuzi wa kuifanya vizuri zaidi ukiachana na hii?
Of course kabla sijaanza kuuza chakula nilikuwa nauza mchele. Nilikuwa nauza mchele wa jumla jumla na reja reja.
Chukua kutoka Kyela.
Nilikuwa natembea sana. Nilikuwa naenda Morogoro, nilikuwa naenda Kahama huko Isaka kama unavyojua. Nilikuwa nakusanya mchele sehemu tofauti tofauti. Lakini bahati mbaya biashara haikuwa kama vile ambavyo nilitegemea.
Ulitarajia.
Sasa na kushuka kwa biashara ile ya mchele ndio kukazaa wazo hili la kuuza chai, maziwa na nini.
La
Kwa hiyo kusema yani kudondoka kule ndio
kuleta huku.
kukanileta huku.
Tumezoea kuna mambo ya uswahili uswahili sana katika biashara. Kwa upande wako hilo limekaaje? Hamna hizo changamoto za uswahili uswahili?
Hapa ni Uswahilini tayari. Au hujapaona?
Kwa hiyo uswahili tayari unawezaje kumudu?
Uswahili Saa nyingine si kama hivi, saa nyingine una sijui nisemeje. Ila tu ni kwamba Uswahili upo sana. Sana sana.
Na unaweza ukakurudisha nyuma.
Sana.
Sasa kama mimi nataka nianze biashara, nataka na mimi nimevutiwa na wewe, nataka role model wangu ile, na mimi nataka nifanye biashara kama unavyofanya wewe. Wewe unamwambia ajipangaje? Yani kwenye kufanya biashara kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamkatisha tamaa, vikafanyaje yeye afanyaje ili afikie hata level ambayo wewe umefikia. Unamshauri nini yule mtu ambaye anataka kufanya au amepata wazo la kufanya baada ya kuona wewe unafanya?
Biashara ni malengo. Na unapokuwa katika biashara inakuwa ni maisha yako ya kila siku. Watu wanasema kwa sababu utakapovunjika moyo, what next? Lazima utaamka tu, utarudi. Ukidondoka lazima usimame, huwezi ukadondoka ukabaki pale pale.
Mimi nakata tamaa bwana, sifanyi tena hayo mambo, kuna watu wanayo.
Unaenda kufanya mambo gani? Uachane na maisha, unaenda wapi?
Bwana mimi hichi kitu naachana nacho bwana, mimi haiwezekani nimepata hasara.
Hasara zipo, zipo. Zipo.
Ushawahi kupata hasara kubwa sana, like kuna siku labda chakula kikaa kijauzika ukasema da, hii hasara hii ishaikuta?
Inanikuta sana. Alafu na asikwambie mtu, biashara hizi za vyakula ni tofauti na biashara zingine. Kwa mfano biashara za maduka, biashara labda za sokoni, za wapi ni tofauti. Kwa mfano sisi biashara zetu hizi kila siku lazima utoe mtaji.
Yeah.
Kama ulikuwa ni mtaji wa 150,000, kwa hiyo kila siku utatoa 150,000 ile ile. Si umeelewa?
Sahihi.
Tofauti na mtu akinunua nguo, anaweza kanunua nguo akaziuza ndani ya mwezi mzima kwa mtaji wa milioni 1 tu ile ile.
Ukawa hiyo hiyo bado ina circulate.
Hey, ile ile bado inazunguka, lakini mimi kila siku natakiwa nitoe 150,000. Kwa hiyo nikianguka leo, kesho inabidi nifanye nitafute juu chini nipate ile 150,000 ili niweze kuamka nirudi hapa. Na asikwambie mtu, usipoonekana siku mbili siku tatu watu wanaanza kutukana, wewe mama umeshiba, unatusumbua, unazingua nini na nini. Kwa hiyo lazima urudi, na ukiangalia ndio sehemu unayoitegemea, utaenda wapi? Lazima. Yaani hata kama umedondoka kiasi gani, kama ni kitu ambacho unakitegemea, yaani lazima tu utarudi.
Noma sana. Bwana, tuko tunapiga ma stories na Mama Happiness katika kipindi chetu pendwa kabisa cha kazini ndani ya CMB Bright TV. Bwana, nikwambie tu unyamwezi nini na ujanja ni nini. Mimi kwa upande wangu ukiniuliza ujanja ni nini, naweza nikakwambia ujanja ni kujumuika na kuwa mwanafamilia wa CMB Bright TV na kuwa unafuatilia mavipindi na ma interviews ya Kinyamwezi kinoma noma kutoka CMB Bright TV. Guess what? Kipindi hewani ni kazini na tupo kazini na kazini kwetu kuna kazi. Kazini kwako kuna nini?
Baba, tupo na Mama Happiness, tunapiga ma stories kinoma noma mpaka tujue. Wewe ambaye umekaa nyumbani sasa hivi hauna mishe yoyote, hebu pata motivation kutoka kwa Mama Happiness alafu jua unaanzia wapi. Mama Happiness. Kwa mfano ikatokea una watoto wanao wakapata hobi ya kufanya kitu ambacho unakifanya huko mbeleni, wewe unawashauri nini? Yaani unataka mwanao apite katika njia yako ya biashara ambayo unaifanya, au unataka mwanao awe aingie katika mlengo upi?
Of course watoto wangu mimi wanasoma. Wanasoma. Kama nilivyokuambia mimi mwenyewe pia nimesoma. Ni wanasoma. Lakini wakiwa likizo, mimi nikiamka saa 10 naamka nao saa 10 na kuja nao hapa. Simwachi mtoto nyumbani.
Auone kama una watoto waache.
Nikiamka saa 10 naamka na watoto wangu na kuja nao hapa. Nikimaanisha kwamba nyie mnasoma. Saizi ajira hazipatikani. Kwa hiyo at least mpate uzoefu kwamba mama alikuwa anaamka alfajiri aenda kufanya kitu 1 2 3 4 5. Mimi nimekosa ajira. Umeelewa? Natakiwa pia nipambane niweze kuishi. Kwa sasa yeye ndo atachagua apambane katika biashara gani. Sio lazima afanye mama ntilie. Anaweza akafanya biashara nyingine. Umeelewa?
Ila anakuwa na uzoefu na experience kwamba kama nilivyokuwa naona mama mpambanaji vile, inatakiwa na mimi niwe hivi.
Lakini anakuwa na uzoefu kwamba mama alikuwa anafanya 1 2 3. 1 2 3, 1 2 3.
Faida ambazo mpaka sasa hivi umeshazitengeneza, yani ambazo unajua kupitia biashara yangu nimefanya kitu kikubwa hichi, najivunia biashara yangu, kikubwa kimoja ambacho unajivunia, unakuwa proud nacho.
Watoto wanaenda shule, wanasoma, najulikana na watu tofauti tofauti. Ya, pia familia yangu pia na yenyewe inanipongeza kwa sababu hakuna mtu anayefanya biashara nyumbani. Ni mimi tu wanashangaa inawezekanaje wewe unafanya biashara wakati wenyewe wamezoea kushika kalamu na kukaa mezani. Kwa hiyo wanabaki wanashangaa, kumbe biashara inawezekana.
Kumbe inawezekana.
Kumbe inawezekana.
Umewezaje?
Unawezaje?
E bana, noma sana, noma sana. E bana, nikwambie tu ma stories ni mengi kinoma noma na ndia kazini, na hii ni CMB Bright TV right now, na tumepiga ma story na Mama Happiness. E bana, guess what? Nikwambie tu utakuwa mnyamwezi kama utakuwa umeingia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na mitandao mingine ya kijamii kama vile TikTok, na utakuwa umetufollow na unapata ma stories na ma interviews ya kinyamwezi kinoma noma. Bwana, nikwambie tu mimi hapa ni Zela Town, Zela Kutune. Kama B boy by brother B au Baharia kionda chuma na plastiki. Till next time, stay tuned. Keep watch it. Bye bye.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.